Gaboni.
Kimenuka wapi tena Santiago?
Gaboni.
Gaboni ndo kimenuka.
Eh,
Kuna nini huko Gaboni? Mimi nimesikia sikia tu. Kuna nini huko Gaboni ndugu yangu?
na mimi nasikia eti jeshi limefuta nani matokeo ya nani Ali Bongo huyo. Nani Ali Bongo, maana alishinda muhula wa tatu.
Alishinda muhula wa tatu.
Alishinda muhula wa tatu, jeshi likasema
Kwa muhula wa kwanza alishindwa.
alishinda. Yes, alichukua mamlaka kutoka nadhani kwa baba yake kwa Omar Bongo. Sasa si upo mwanaye Ali Bongo. Inaonekana alikuwa anatawaliwa na Mfaransa.
Sio inaonekana Gaboni ni koloni la Ufaransa.
Sasa na penyewe kimenuka, unasikia? Maana jeshi limeshikilia nchi ikasema hawatambui, na ni tume ilitangaza kwamba ameshinda sijui ni chini ya theluthi mbili. Kwa hiyo nasikia jeshi limeingia hapo likasema lenyewe limeshikilia mamlaka na halitambui ushindi wake, kwa hiyo litaendelea kuwepo lenyewe
Jeshi la Gaboni.
la Gaboni. No, nipo nafuatilia zaidi, ndio maana nimekupigia simu nikaona na wewe ufuatilie, tuangalie kinachojiri hapo.
Santiago, Gaboni ni koloni la Ufaransa. Ni moja ya makoloni ya Ufaransa 14.
Na Gaboni ikiwemo
Ufaransa alikuwa na makoloni 14 barani Afrika. Yote haya yalikuwa yako chini ya amri ama utawala wake yeye Mfaransa tangu mwaka 1888.
1800.
88. Haya, mwaka 1888 ndio Ufaransa alianza kuyamiliki mataifa hayo kikamilifu kama ya kwake mpaka mwaka 1960 pale ambapo mataifa hayo ya Afrika Magharibi yalijitangazia kupata uhuru wake, uhuru ambao walipewa na Ufaransa. Santiago, kwa elimu tu, Ufaransa, makoloni yote ya Ufaransa yalipata uhuru wao mwaka mmoja, siku moja. Mengi mwaka mmoja na mengine siku moja. Mwaka 1960 ndio mataifa yote yaliyokuwa chini ya Ufaransa yalijipatia uhuru wao 14 hayo. Sasa kutoka mwaka 1888 mpaka mwaka 1962 na 60 ilikuwa imepita miaka 82, kwamba Ufaransa aliakalia mataifa hayo kwa miaka 82 toka 888 mpaka 960. Sawa Santiago? Yote hayo unaona hiyo Guinea, Guinea Bissau, Guinea Conakry, Equatorial Guinea, hiyo Gaboni, hiyo Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Ivory Coast, Senegal, Niger, yote hayo ni makoloni ya Mfaransa. Sasa uhuru ule ulikuwa ni uhuru walipewa uhuru. Jamani, ampo uhuru, lakini mambo yote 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 yote, yani mwenye sauti kubwa alikuwa ni Mfaransa. Sasa Santiago, kutoka mwaka 1960 mpaka mwaka 2023 ni miaka 63 mingine imepita. Mingine imefanyaje? Imepita. Sawa, bado mataifa hayo yapo chini ya Mfaransa. Ndio maana kuna mtu mmoja alisema kwamba Afrika hatukupata uhuru. Nadhani ni Christopher kutoka Afrika Kusini. Uhuru Afrika hatujapata, ila sasa hivi ndio kipindi sasa cha kupigania uhuru wa Afrika. Santiago,
Nakusikia, nakusikia.
ukichukua miaka 82 jumlisha miaka 63 unapata miaka 145
100.
na 45.
Kwa hiyo Mfaransa ameyashikilia hayo mataifa hayo kwa kipindi cha miaka 145.
Mm.
Amekuwa akichota malighafi, amekuwa yani akijichukulia tu, amekuwa akijichukulia rasilimali vile anavyotaka yeye kwa miaka yote hiyo
Mm. 145.
145
Mm.
mpaka mwaka 1960 alikuwa ameshaiba mali kwa miaka 82.
Mm.
Mpaka mwaka 2023 amekuwa ameshaiba rasilimali kwa miaka 63.
Mm.
Huyo ni Mfaransa ambaye sasa hana shukrani. Hata mimi naona mapinduzi haya yafanyike kote, yani kote, iwe ni Guinea Bissau, lakini pale Equatorial Guinea yuko mtu mmoja pale na issue ya Togo Santiago, kuna Togo, kuna Gaboni, kuna Equatorial Guinea.
Mm.
Mataifa hayo yamekuwa kwa miaka yote yakiongozwa na vibaraka wa Ufaransa kwa miaka mingi, japo Togo ni Mwingereza ndio alikuwa yuko pale, lakini si wale wale na Mfaransa na Senegal.
Mm. Wale wale.
Kwa hivyo Togo imeongozwa na familia moja ya kina Faure Eyadema kwa miaka zaidi ya 50.
Mm.
Miaka zaidi ya 50, kwa sababu mwaka 2008 mzee Eyadema ndo aliaga dunia, akachukua mtoto wake
Mm.
wakina Faure Gnassingbé Eyadema, ndio mpaka sasa hivi yuko madarakani Togo hiyo.
Mm.
Togo hiyo. Ukitoka Gabon Santiago, ukiachia mbali Gabon hiyo ambayo Omar Bongo alichukua hiyo nchi baada ya kifo cha rais mbazi wa kipindi hicho wa Gaboni 67, mzee Omar Bongo 67
Mm. Mm. Mm.
ameongoza hiyo nchi kutoka kwa 67 mpaka mwaka 2009 alivyokufa. Maana ni kwamba mzee Eli Haji, anaitwa Eli Haji Omar Bongo and Ondimba,
Mm.
huyu bwana ameongoza hiyo nchi ya Gabon kwa miaka 42.
Mm.
Ndio among the most long standing leader to last kwa miaka 42 bara Afrika.
Mm.
Alichukua nchi ndio akiwa na umri wa miaka 32 nadhani. Omar Bongo 67 mpaka 2000 ngapi? 2009.
Mm.
Kwa nini yuko madarakani muda mrefu hivyo? Na kipindi hicho anaendesha hiyo nchi kwa mfumo wa chama kimoja. Hamna mfumo wa vyama vingi mpaka miaka 90 huko baadaye ndipo ambapo akabadilisha mfumo, akaanza kuongoza hiyo nchi kwa mfumo wa vyama vingi. Lakini upinzani ulikuwa una nguvu kama ilivyo mataifa mengi ya Afrika, upinzani unakandamizwa.
Mm.
Santiago alivyokufa Omar Bongo, ambaye alijilimbikizia mali, kwa ni mtu ambaye ana ukwasi wa kufa mtu. Omar Bongo, rais huyo wa pili wa Gabon, alikuwa anaungwa mkono na Ufaransa, na aliyemuingiza madarakani kwa kipindi hicho alikuwa ni Charles de Gaulle.
Mm.
Charles de Gaulle ndio alifanya kazi kubwa sana ya kupachika vibaraka bana Afrika wa Ufaransa. Charles de Gaulle ndio kiongozi ambaye ni mmoja wa viongozi pia ambao nadhani aliruhusu sana, alikuwa tangu 1975 alikuwepo Charles de Gaulle.
Mm.
Sasa Ufaransa imeendelea na kuendelea kuunda na kuandaa vibaraka Afrika nzima kwa maslahi yao wenyewe kwa kipindi cha miaka mingi, huku wakiwacha Waafrika wote wakiishi katika maisha magumu, kuteseka na kusaga na meno
Mm.
kwa miaka hiyo, ndugu yangu Santiago. Sasa
Eh.
baada ya kifo cha Elhaji Omar Bongo Ondimba,
Mm.
ama kipindi hicho Albert Bernard Bongo aliyezaliwa hiyo miaka 1935 akachukua nchi sasa mtoto wake baada ya kifo, akachukua nchi mtoto wake. Maana rais wa kwanza kwa ni Leon Mba, mtoto wake na ameongoza tangu 2009 ambaye ndo Ali Bongo sasa tangu 2009.
Ndio. Bongo na tisa.
Wakati huo pia Togo, yani historia ya Togo na so Togo utawala wa Faure Eyadema Gnassingbé umedumu miaka 50.
Ndio.
Utawala wa Ali Bongo na mtoto wake umedumu miaka 53. Ni wale wale.
Eh,
Ni wale wale wote kwa jumla wake, wale wale.
ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu Santiago, Afrika hii tumekuwa na viongozi, yani tuna viongozi wa ovyo kiasi kwamba basi tu, lakini na viongozi ambao walipaswa pengine kuchinjwa kabisa, yani kuchinjwa kabisa. Au wachukuliwe wakaozee jela.
Ndio.
Kwa sababu hakuna walichotufanyia. Togo ni kanchi nani, Ghana nani, Gabon ni kanchi kadogo. Population ya Gabon kwa sasa ni watu milioni 2.4, milioni 2.
Watu milioni 2 haufiki hata mkoa wa Dar es Salaam,
Sasa mkoa wa Dar es Salaam, yani Gabon inaingia mara tatu ya Dar es Salaam.
ya Dar es Salaam.
Dar es Salaam kwa milioni 7 wale. Umeona?
Unaona sasa,
Watu milioni 2 mtu na nchi ambayo ni very resourceful.
alafu wana umaskini wa kutosha.
Umaskini wa kutosha, watu milioni 2, watu milioni 2 kwa rasilimali ambazo Togo wanazo na ni Gabon wanazo au Togo. Ipo ni nchi ambayo ina uchumi mkubwa sana barani Afrika. Lakini yuko mtu pale amekaa nyuma pale Mfaransa anawatumia Waafrika vibaya kuiba rasilimali zetu. Santiago, yani hali ni mbaya.
Ni kweli.
Hali ni mbaya. Sasa Ali Bongo Ondimba ambaye na mtoto wake ambaye huyo amechukua nafasi ya babake 2009 baada ya kifo cha baba yake, ambaye ameongoza hiyo nchi toka mwaka 2009 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2003 pale ilipotangazwa kwamba amepinduliwa. Amepinduliwa. Umeona huyo ndo nani? Ndo Ali Bongo ambaye wenyewe pia wana ukwasi wa kufa mtu.
Ndio
Wana ukwasi wa kufa mtu. Naye huyo anatakiwa akamatwe if possible, atiwe kizuizini kama itawezekana.
maana mimi taarifa nimezipata hapa kwa juujuu, nataka tuzifanyie kazi, tuzibitishe zaidi, maana nimeona hata Niger maandamano ni kama yaishi kwenye ubalozi wa Ufaransa. Raia kama sikosei wamelala hapo, na nadhani mpaka sasa hivi bado wapo, wanasema waondoke, wapishe, nchi ni ya kwao, sio ya Ufaransa. Lakini nina imani wameandamana mpaka jeshini huko, kwenye majeshi ya Ufaransa huko wapo hata sasa hivi ukiangalia, ukiingia ukaangalia, nina imani watatoka. Wakiendeleza maandamano wiki hii na wiki ijayo na wiki ijayo, wanaweza wakatupisha.
Maandamano ya nini Santiago?
Maandamano ya raia kwamba watupishe hao Wafaransa.
Kwa nini sasa tuandamane? Sasa waondoke, si wawatoe kwa nguvu?
Sasa tunarudi pale pale kwenye nani, onyo la rais wa nani Algeria, alisema wasifanyeje?
Wasiwafanyie vurugu.
Aha, kwa hiyo wanaandamana wapishe tu waondoke kwa amani. Maana wao sio wanatafuta vijisababu kama Estonia leo hao wanani wametumia Estonia kushambulia Urusi. Ndege zisizo na rubani zimeshambulia uwanja wa Urusi huko wa ndege
Nani huyo?
Estonia.
Sasa
Wanataka
Santiago alishatangaza huyo bwana.
Estonia.
Zelensky alishatangaza kwamba atashambulia mipaka ya Urusi. Shatangaza NATO wanamtafuta Urusi.
Ndio.
Hawawezi kumwacha, hawawezi kumwacha, hawawezi kumwacha akaenda hivi hivi.
Kwa sababu
Hawezi kumwacha akaenda hivi hivi. Hawezi. Nakumbuka juzi ametangaza hapa hawa watu wa magharibi kwamba watamsaidia Zelensky mwanzo mwisho. Wataendelea kumsaidia. Hawezi kumwacha kirahisi rahisi kiasi hiki.
Ndio. Kwa sababu yani nimekaa nikaangalia taarifa zinazokuja hapa, Nadhani wanataka sijui kutumia kifungo chao cha 5, akishambuliwa mmoja anakuwa ameshambuliwa wote. Kwa maana Estonia.